Vyama vya kisiasa vya FCC vimekutana katika mkutano ulioitishwa siku hii ya Jumanne Juni 25 na administrator wa tarafa dhidi ya kupekua kwa kina mikakati ya uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2018 na kuvisisimua mara tena vyama hivyo vya kisiasa kwa ajili ya maandalizi mapya ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2023 ama 2028, amefahamisha Mumbere Kagendi administrator wa tarafa. Makosa mengi yaliyokwamisha wagombea wa FCC kutofaulu kwa uchaguzi uliopita yamewekwa wazi ndani humo mwa mkutano, hivyo kusawazisha makosa hayo kwa uchaguzi ujao.
Ndio tuliwaita wa membre wa maparti yote politiki ya FCC juu waweze wakapime tena kuangalia namna gani wanaendelea wakatumika ndani ya terrain, waweze wakalamuka, wasibaki juu ya kupitia mambo fulani fulani ambayo ilipitika kisha uchaguzi.
Aidha, upande wao washiriki wa mkutano huo wana vyama vya kisiasa vya FCC wamempongeza administrator wa tarafa kwa hisia hiyo ya kuitisha mkutano huo uliowaleta pamoja vyama hivyo vya kisiasa, kwa wamesema umefanyikisha kutoa mapendekezo baina kadhaa yatakayorahisisha kuvisisimua vyama hivyo vya kisiasa kwa uchaguzi ujao.
Tunaahidi marecommandations ya kila mutu mu niveau ya national, wale bakubwa ya national basisaulike base na basibebe tu ma décision juste à la veille des élections, babebe ma décision ya kusupporter ma bureau, ma finance, na sisi localement tulamuke, kila batu parti yao bebe bamembre bao, bamembre ya effectif, bacotiser, bajiorganiser dans l'ensemble pour que ma parti existe, iache kuwa ma parti malete.
Wanavyama 10 vya kisiasa vya FCC hususa PPRD, AFDC, ARC, PALU, Bireke, PR, PRM, RPDC, ASLP na ACDP wameshiriki mkutano huo. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.